Oi, tunafahamu tarehe 14 ya mwezi wa tatu mwaka 2018 ndo ilikuwa siku sahihi ya bwana Diamond Platnumz nchini Kenya, jiji la Nairobi. Alikuwa na launch out albamu yake ya A Boy From Tandale. Tunafahamu albamu hiyo ina jumla ya nyimbo 20 zikiwemo nyimbo 10 watu tunazozifahamu, lakini nyimbo 10 ni nyimbo mpya ambazo hazijawahi kusikika sehemu yoyote ile pale, ikiwemo ni kwenye media ama kwenye platform za kuuza nyimbo mbalimbali. Lakini pia tunafahamu katika tukio la kulaunch album ilihudhuriwa na watu tofauti tofauti akiwemo Omarion kutoka Marekani na masuperstars wengine kutoka pale pale Kenya waliokuja kumsupport bwana Diamond Platnumz katika kulaunch out album yake. Pia posters mbalimbali zilipostiwa na masuperstar mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti wakimlaki bwana Diamond Platnumz katika kulaunch out albamu yake ya A Boy From Tandale. Lakini usiku wa kuamkia hivi leo, yaani saa 6 usiku, bwana Diamond Platnumz aliamua kuachia nyimbo yake ya kwanza pamoja na video, yani nikimaanisha audio na video ya nyimbo yake ya kwanza aliyomshirikisha Omarion kutoka USA, nikimaanisha United States of America. Tunafahamu kwamba Omarion ni msanii mkubwa, tayari ameshawahi kufanya ngoma na msanii mkubwa wa R&B duniani nikimaanisha Chris Brown, lakini sio kesi. Kesi ni kwamba katika video hiyo ya African Beauty kuna vitu vitano au sita ambavyo nimekuandalia, ni vitu vya tofauti kutokana na muonekano wa video hiyo na ukizifananisha na video nyingine zote ambazo bwana Diamond Platnumz ameshawahi kuzifanya before ya hii album ya A Boy From Tandale. Kitu cha kwanza, beat iliyotumika katika nyimbo ya African Beauty ambayo bwana Diamond Platnumz amemshirikisha Omarion inafanana kidogo baadhi ya vitu na beats ambayo Omarion ameshawahi kuitumia katika ngoma yake inaitwa Distance. Hivyo unaweza ukaipitia nyimbo ya Omarion na nyimbo pamoja na Diamond afu kaifananisha hivyo vitu kama vinafanana na uka drop comment hapo chini. Lakini kitu cha pili ambacho kimeonekana katika ngoma hii ni Omarion ameimba Kiswahili, tofauti na watu walivyokuwa wametarajia kwamba labda Omarion angepita Kiingereza mwanzo mwisho, lakini Omarion naye kuna baadhi ya maneno ameimba kwa lugha ya Kiswahili. Hivyo tunatembea vifua mbele, kwani hata USA Kiswahili kimeanza kuingia katika muziki. Lakini kitu cha tatu ni kwamba video yenye watu wachache. Tunafahamu video Diamond huwaga anapenda kuweka watu wengi, lakini hii ni video ambayo wameonekana watu wachache zaidi na inawezekana watu wasizidi watano. Hivyo unaweza ukapitia pia alafu ka drop comment hapo chini. Lakini kitu cha nne, hii video kwa haraka haraka ukitazama haina vitu vya thamani, yani nikimaanisha labda magari, majumba, nini. Ni video ambayo inaonekana imefanyika sehemu moja, lakini video ni bonge moja la video sana. Unaweza ukaitazama pia alafu ukashuka na kwa comment hapo chini. Kitu cha tano, YouTube wenyewe wameamua kuipa age restriction, wakimaanisha kwamba hii video ni maalum kwa ajili ya kuangalia na age fulani ya watu. Ni kitu cha tofauti ukizingatia na video nyingine zilizowahi kupita. Lakini kitu chingine cha sita ni kutoka kwa baby mama wake Zari the Boss Lady. Tangia ku launch out album tarehe 14, lakini tarehe 15, tarehe 16 hivi leo Zari the Boss Lady hajaonesha kitu chochote kumuunga mkono bwana Diamond Platnumz katika kazi zake. Hivi ni vitu tu vya haraka haraka ambavyo nimekuandalia, na wewe mwenyewe pia unaweza ukadrop hapo chini ukaandika vitu ambavyo unaviona na vipya katika video hii, ikiwa ni ujio mpya bwana Diamond Platnumz na nikiwa ni nyimbo miongoni mwa zile nyimbo 10 ambazo hatuzifahamu kutoka A Boy From Tandale ya bwana Diamond Platnumz. Lakini pia mpaka hivi sasa ninavyokupostia hii habari, video hii ina viewers zaidi ya 85,000. Lakini kadri watu wanavyoendelea kuangalia ndo kadri watu wanavyozidi kuwa wengi zaidi. I go back for the name of Chapa 95 na hii ni Hot Chamber TV, na kusi usiache ku like, comment, kushare pamoja na kusubscribe, alafu na maanisha na kuwasha notification bell kwa ajili kuwa kwanza kupata habari na matukio tunapopost kupitia YouTube channel yetu TV Online. I sign out, take care, nice day.